Dozen Selection.
Kuiziba nyota ya msanii wa Kitanzania Diamond Platnumz ebana, ni shughuli na ni shughuli kweli kweli. Kama mbunge wa mchongo, kama una matarajio kuiziba hii nyota, kwa kweli haiwezekani. Sasa mwimbaji nyota Afrika ambaye ni zao la Tanzania, msanii Diamond Platnumz amefikisha jumla ya viewers bilioni 2 katika chaneli yake ya mtandao wa YouTube. Diamond ambaye jina lake halisi ni Nasib alijiunga na channel ya YouTube hiyo Juni tarehe 12, 2011 na amepata watazamaji wengi kutokana na kazi zake mbalimbali anazoziweka ki-international zaidi. Hivyo basi Diamond Platnumz anakuwa mwanamuziki wa kwanza Sub-Saharan African countries kufikisha jumla ya viewers bilioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. Amewapiku wakali kama Wizkid, Burnaboy, Davido na wengine wengi barani Afrika. Katika kipindi cha zaidi ya miaka 12 ndani ya muziki, Diamond anaendelea kujiwekea rekodi mbalimbali katika historia ya muziki wake. Licha ya sasa hivi mkali huyo kutamba na EP ya foa, yani First of All, ni moja kati ya EP ambayo imempa mafanikio makubwa. Na juzi tuliposti moja kati ya zile album bora na albamu ya foa ambayo ya msanii Diamond Platnumz ilishikilia nafasi ya 10 Afrika kuwa miongoni mwa album bora. Sasa utofauti kati ya album na EP tutazidi kuendeleza kukupa habari zote kuhusiana na extended play, lakini pia kuhusiana na album. Mbunge wa mchongo nitakutafutia nini maana ya EP, maana nimeona maswali mengi sana mmeweka kwenye comment kuhusiana na ile taarifa ambayo tuliposti kwenye Dozen Selection kule Instagram. Sasa habari hiyo kubwa ni kuhusiana na Diamond kufikisha bilioni 2 viewers kwenye mtandao wa YouTube toka ajiunge. Hongera kwako Diamond Platnumz, makofi matatu kwako yanakuhusu, lakini pia makofi matatu kwa management kubwa ya Wasafi. Hii ni Dozen Selection, mimi naitwa mbunge wa mchongo KB Kaniki Browns.